Habari za siku nyingi shemeji.
Shemeji Edward, ni wewe? Unaona?
Ndiyo shemeji, Mungu ni mwema, amenitendea. Nilipitia wakati mgumu mno, lakini namshukuru sana Mungu wangu, amenifanya kuwa salama tena.
Hakika Mungu ni mwema sana shemeji. Yaani hata siamini. Rafiki yangu Milfat angeshuhudia hili, angefurahi sana.
Hakika. Hata hivyo, safari hii nimekuja kumtafuta yeye. Nimekuja kwako shemeji, walau ukaniombee ridhaa ya kuonana na Milfat. Nilipata habari kuwa amepangiwa nyumba ya kuishi na mwanaume wake wa sasa. Nimeona si busara kumwendea. Naomba unisaidie shemeji. Mimi natamani kumwona nikiwa na malengo makuu mawili. Moja ikiwa ni kumwomba radhi mambo yote niliyomtendea awali. Lakini pili, kujadili namna mtoto wetu tutakavyomlea.
Mazua, kuna kitu nilitaka kukifahamu kupitia wewe. Samahani, unaweza kuniambia zaidi kuhusu asili yako? Yaani ndugu wengine ukiachilia mama uliyemsema. Ukweli ni kwamba sina ndugu mwingine braza, isipokuwa mama yangu ndiyo namjua. Lakini vipi kuhusu wewe mwenzangu? Nami ningependa kukufahamu kama hutujali. Yaani wazazi wako ni kina nani? Mimi sina wazazi wa kunizaa, ila nina baba yangu mlezi, na yeye aliniambia kuwa aliniokota. Vipi? Mbona kama unafikiria jambo? Pole sana braza. Na mimi mama yangu aliniambia kuwa inawezekana kuna kaka yangu alipotea. Maana alisema mimi kuna pacha wangu tulizaliwa pamoja, ila baadaye madokita wakampa mtoto mmoja pekee. Naona kama historia zetu zinafanana kwa mbali. Ndiyo hivyo, Inspector. Kimsingi mimi niliache hili kwako. Nisaidie kuhakikisha hii kesi tunaimaliza na Zakia awe huru. Maana familia haina amani kabisa. Watoto wote wanahitaji kumuona tena mama yao nyumbani. Sawa, Mr. Jongo. Nitajitahidi kwa nafasi yangu. Ingawaje kimsingi hili swala lipo mikononi mwa mahakama, na hapo ndipo kwenye uzito. Lakini nitajitahidi kuzungumza na watu wawili watatu, tuone namna ya kukusaidia. Sawa, mimi nikuruhusu Inspector, ukaendelee na majukumu mengine, na tutawasiliana kwa kila hatua.
Edward, nasikitika kukueleza kuwa Milfat alipata changamoto kubwa mno. Ni kweli alipangiwa nyumba, lakini aliyempangia nyumba alikuwa ni mume wa mtu. Mbaya zaidi, huyo mke alikuja kugundua mahusiano ya mumewe na Milfat. Ndipo vita kubwa iliibuka hapo, na Milfat aliamua kubwaga manyanga.
Hivi ninavyozungumza na wewe, Milfat na mtoto wake wamerudi kijijini kwao. Maisha ya mjini yamemshinda.
Asante sana shemeji kwa taarifa hiyo. Binafsi nitamtafuta Milfat kwa gharama yoyote ile. Nikutakie wakati mzuri.
Na wewe pia shemeji yangu, wakati mwingine. Mungu akutangulie.